Yaani na bahati nzuri nishakaa na ofisi ya mkuu wa wilaya, tumekubaliana kwamba wao wana taarifa watanipa. Kwa sababu tulisema hivi, ikitokea kuna meli pale, meli haina kujaa, watumishi wao ndio wanatakiwa wapate. Na tushaweka channel of communication, watawasiliana na afisa tawala pale, katibu, afisa tarafa na dasi, na hakuna hata mmoja hata mara moja kama yupo hapa aseme ambaye aliwahi kuomba kwa bwana, nimechelewa nimekosa tiketi, lakini meli haijaondoka. Maana yake meli ameiwahi lakini haijaondoka, anaambiwa wewe uingii kwa sababu huna tiketi. Alafu akaomba kwa dasi, si ndio? Alafu akakosa kupata nafasi. Kama yupo aseme hapa. Dasi hajakugea. Simama. Ukimpigia afisa elimu ametuunganisha moja kwa moja na kuna mtu pale anaitwa nani? Jovinus. Mimi nilitegemea hiyo umempa tu taarifa. Umempa taarifa bosi wako, si ndio? Au anajua. Ili ikitokea umekosa, maana yake update ruhusa yako, bora ruhusa yako iendelee. Kama tumekosa na kukusaidia kupata meli, si ndio? Kwa hiyo mwajiri anakuwa anajua. Kuna mtu anaitwa Jovinus tumekabidhiwa kabisa. Yaani mtu upo pale meli haijatoka na una hela yako. Si ndio? Hilo jambo ndio tulishalimaliza. Wewe sikupanda jahazi, hata ukifika hapa hujazama, tunafukuza kazi. Kwa sababu huwezi kututia stress. Imagine nikwambie ni ukweli. Mimi nakwambia sikiza. Ukiwa kiongozi wa watu, tusikilizane vizuri. Tusikilizane vizuri. Ukiwa kiongozi wa watu, kuna kipindi unapata stress ambazo hazikuhusu. Umeelewa vizuri? Ikitokea umefariki tu hapa, sisi tunatakiwa tusafirishe mwili wako. Yenyewe ni stress tayari. Kwa mazingira, utafute gari, si utafute nini, mwili uende wapi nini. Sasa ufie kwenye bahari sasa, tuanze kuutafuta kuanzia kwenye bahari mpaka tuupate. Ni jukumu la mwajiri ujue. Umeelewa vizuri? Alafu tukishaupata sasa ndio process ya kuusafirisha. Hizo kazi mimi siziwezi. Kwenye meli watakuja serikali, umeelewa vizuri? Yaani kwenye na wakishindwa inatamkwa tamko kama wale MV Spice kule nani Pemba, si ndio? Kikwete alisema hao ambao tumewapata tunashukuru Mungu tutawazika. Wale ambao wapo kwenye meli basi Mwenyezi Mungu ndio kaburi lao. Alisema kwa sababu serikali ilifanya jitihada mpaka jitihada zime, lakini ikitokea tumeshindwa kupata, kwa kweli sio vizuri. Hata wazazi, yani bana, kijana wangu alikuwa kule amepata nini, lakini hata mwili hatujauona. Unajua wakati mwingine sisi tunasema kufa lazima tutakufa, lakini wakati mwingine faraja mojawapo ni kushiriki mazishi ya ndugu yako. Ile ni faraja tu, ni faraja ndogo, ingawa huwezi kuona kama ni faraja. Siku itokee uondokewe aidha na mwanao au mume wako au mama yako, alafu usiweze kuona hata namna alivyozikwa, ndio utajua kama hata kule kuzika pia ni faraja. Sisi tunaelewana vizuri, tushakubaliana na bahati mbaya tu ameshaondoka hapa, lakini utaratibu wetu ni huo. Mtu amesafiri, tumeweka, nimepewa condition moja tu, condition very strong. Usipoifuata, mimi mwenyewe kuna siku sijaifuata, dasi akanibutua. Utaratibu ni kwamba wewe kipindi unatoka Dar es Salaam, si ndio? Unaenda Nyamisati asubuhi tu, si ndio? Si unajua kabisa na meli ipo, unajua kabisa meli ipo, lakini unatoka Dar es Salaam unaenda Nyamisati na unajua meli ipo, lakini huna uhakika utapata tiketi. Au semi. Unafika pale Nyamisati pale meli inaondoka saa 10, wewe unaweza kama umefika saa 7, au semi. Ikishafika saa 9:30 sasa ndio unasema hiyo hatushughulikii. Binafsi sishughulikii. Tumeelewana vizuri? Nimefanya mara moja tu kwa watumishi ambao ajira mpya walikuja kuripoti na afisa utumishi walikuwa 8. Watumishi wale wamejazishwa mikataba mpaka ilipofika saa 9:30, si saa ngapi ndio wanasema bwana, unajua sasa inabidi tuondoke. Nikampigia dasi, dasi akasema wewe kwani sijakwambia utaratibu wangu, ningesema mapema. Kwa hiyo mimi sifanyi. Nikabidi mimi kwanza nami nikakataa. Baadaye nikakaa ofisini nikawaza, nikasema ngoja. Nikaenda kumtafuta meneja wa TEMESA, nikaenda kufanya bargaining naye na meneja wa kivuko.
Tukakubaliana basi tutafanya tu kwa sababu, tutafanya basi kwa sababu, tukapata nafasi ya watu 8 wakawa wameenda. Ni something very possible na inawezekana. Toa taarifa mapema. Umeenda tu asubuhi kukata tiketi pale, umekosa. Asubuhi ya ile umetoka, yaani tiketi zimeisha tu saa 4 ile, si ndio? Lakini wewe unaondoka usiku, unakuja kutuambia saa 10 au saa 8. Ina maana kuanzia ile saa 4 mpaka saa 8 ulikuwa hujawaza kama utaondoka. Tangu unatoka Mbagala unajua kabisa kama ni changamoto, kama high season mnajua kabisa ukitoka Mbagala hapa naweza nikakosa, si ndio? Lakini ukifika ukikosa, taarifa iende haraka. Tunazozikubali bila taarifa za haraka hapa, kwa mfano meli inaondoka saa 6, sasa hivi unaambiwa kuna msiba, mama yako amefariki au nani, unataka kupanda meli hiyo, utapanda hata sasa hivi. Hata ikitokea saa 5:30 tu umefiwa saa hiyo hiyo, mimi nitakupeleka mwenyewe, utaingia kwenye meli hiyo. Tunaimudu kwa sababu ni kitu ambacho haukipangi wewe, huwezi kupanga kwamba mtu atakufa saa ngapi au utapata taarifa za msiba saa ngapi. Muda huo ambao umepata sasa, tuwe taarifa tuweze, na hiyo unaweza kumwambia mtu yoyote, na atakayegoma na sisi tutawaambia mamlaka zao za juu. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza pale pale tu, hizo sijui boti boti zenu sijui na nini na nini, usipande. Kama ikionekana umeshindwa, sio sisi tutakuhakikishia pale upate boti. Ikishindikana kabisa hiyo meli ikishindikana kabisa, bora tutakuongeza hiyo siku moja au mbili usubiri, kuliko kufa wakati bado taifa linakutegemea. Kwa hiyo muwe mnajuana uko wapi, tuwe faraja miongoni mwetu, tusaidiane, tujengane, tuleane. Na hapa nakusudia sana wasimamizi wa vituo, immediate supervisor, mkuu wa idara, mkuu wa kitengo. Yaani mkuu wa idara au mkuu wa kitengo hujui mtumishi wako. Na mmoja niliwahi kumuuliza ajui mtumishi wake yuko wapi mwezi mzima. Yaani mwezi unaisha yuko wapi? Sasa mimi sijui. Ruhusa yake nilipitisha. Hata sijapitisha, sijawahi kupitisha ruhusa yake. Yaani kuna mtu, kuna mkuu wa idara alafu kuna kaimu mkuu wa idara ambaye anapitisha ruhusa za wengine pale pale kwenye idara. Lakini kuna masuala ya motisha na adhabu vinaendana, principle X and Y, motivation. Nikianza na hili swala la motivation. Motivation ziko za aina nyingi. Tujaribu kuwapa motisha za kazi watumishi wetu kwa kuongea nao lugha nzuri, kuwajengea uwezo, kuwafundisha kazi, kuwaelekeza mazingira ya kazi yalivyo, changamoto za kiutumishi wa umma na namna ya kukabiliana nazo, maisha kwa ujumla. Lakini pia tuwape motisha kama kuna incentives zozote za fedha au nini au favor zozote katika idara zetu kama zinapatikana, pia na wenyewe tuwe tuna share ile, nasema ile keki inayopatikana katika eneo letu, isionekane wanakula watu wachache wengine wanasahau.